Mimi kwa majina naitwa Father Patrick Musumba, misionari wa Marian Hill, wa misionari wa Marian Hill ambao tunahudumu hapa Tanzania na hasa hapa katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Basi kwa hafla hii ya leo ni hafla ambayo inaleta vijana wetu ambao tuliweza kuandaa mechi za michuano katika dekania karibu 4 za jimbo kuu la Dar es Salaam, ikiwemo dekania ya Makuburi, dekania ya Segerea, dekania ya Kigamboni na kidogo dekania ya Ubungo. Kwa hivyo hawa vijana wana shiriki katika michezo hii kwa mara ya pili, hasa vijana wa dekania ya Makuburi. Lakini la msingi hapa ni kwamba tunaeneza amani, upendo na ushirikiano katika utume wetu huu kwa mabaharia na wavuvi. Tulitenga iwe ni siku ya fainali ya kombe la Stella Maris, yaani nyota ya bahari ambayo ina utume wake maalum katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Kwa hivyo leo tutapata mshindi, lakini sio ushindi tu, ni kuweza kukutanisha wana Dar es Salaam wote wenye nia njema na mapenzi ili waweze kushuhudia dimba hili la fainali kati ya St. Bonaventure wa Kinyerezi na St. Patrick's wa Kimaramtoni. Lakini pia kuna timu kutoka Kigamboni ambayo ni Kigamboni kwenyewe, lakini pia Toa Ngoma ambao walichuana katika mechi zao na wakashinda. Utume huu ni utume kwa mabaharia na wavuvi. Mabaharia na wavuvi, kwa jinsi tunavyoiona ni kwamba Kristo kwanza kabisa aliweza kuwapokea wale mitume wake kutoka kwenye kazi ya uvuvi, akawapa kazi nyingine ya kwenda kuvua samaki. Na hiyo tunaipata kwenye masomo yetu Luka sura ya 5 kuanzia mstari huo wa 4 hadi wa 11, akiwaambia kwamba basi elekezeni nyavu zenu katika sehemu ambapo aliwaonyesha, na hatimaye waliweza kupokea mavuno makubwa. Lakini licha ya hayo yote ni kwamba sisi katika utume huu tuna injilisha sana wale wenzetu mabaharia na wale wavuvi. Wavuvi wa kila siku wanakokwenda kwenye mito, kwenye maziwa makuu na bahari, kuenda kutafutia lishe sisi ambao tupo katika ardhi kavu. Na hivyo basi katika neema hiyo tunashukuru sana kwa utume huu kwamba inawafikia ndugu zetu hawa ambao ni wavuvi. Lakini mabaharia ni wale ambao wanasafirisha mizigo. Wanasafirisha mizigo ili sisi ambao tunapata mizigo kutoka katika nchi zote za ulimwengu tuweze kuyapokea. Hivyo basi ni asilimia karibia 5 tu ya mabaharia ulimwenguni, ambayo ni karibu mabaharia milioni 2 ulimwenguni kote. Lakini asilimia 95 ni wale wavuvi ambao wapo karibia milioni, nikikumbuka sana ni milioni 39. Hao wote wana lengo la kuweza kumpokea Kristo, kumpokea Mungu, manake wote sio wa Kristo, ni madhehebu yote, wengine hawana madini, hawana dini katika nia yao, madhehebu yao. Basi wote hawa tunawahudumia sisi wana Stella Maris. Kwa hivyo Stella Maris haina ubaguzi wa dini, itikadi wala rangi, inawahudumia wote. Kumbukeni kwamba asilia ya Stella Maris ni kule Scotland, mji mkuu wa Scotland, ambapo kulikuwa na wale mabaharia waliokuwa baada ya vita vikuu vya kwanza walikuwa katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri, lakini wakaweza kuingia katika kupokelewa na wanavijiji ambao walikuwa kando ya bahari na kuweza kuwapa chakula na wakaendelea na safari. Basi huo ndio msingi kabisa na chanzo cha mabaharia katika ulimwengu wetu, na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1917. Baada ya kusema historia hiyo, tunakuja hapa Tanzania. Tanzania sasa tuna mwaka mmoja tangu kuzinduliwa katika jimbo letu hili kuu la Dar es Salaam, ambapo ilizinduliwa tarehe 26, 28 samahani, mwezi wa 6 mwaka jana, na ilizinduliwa na Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi akiwa pale katika kanisa la Mtakatifu Maria Magdalena Kimara Mtoni. Hivyo basi katika neema hiyo sisi wamisionari wa Marian Hill tumepewa nafasi ya kuweza kulihudumia taifa la Mungu bila kujali tabaka, dini na rangi zao katika utume huu wa mabaharia na wavuvi. Hayo ndiyo naweza nikasema kwamba inatupa lengo la kuweza kuamka kila asubuhi tukiwakumbuka hawa ndugu zetu wavuvi, ndugu zetu mabaharia, ili tuwape neno litakalo wafariji, neno la uzima, lakini pia ni neno ambalo ni Mwenyezi Mungu tu ambaye anaweza akawafikia katika majukumu yao ya kila siku. Sio rahisi kuwa baharia, sio rahisi kuwa mvuvi, changamoto nyingi, lakini changamoto hizo tunaziweka katika mikono ya yule mwezeshaji ambaye ni Mungu wetu. Basi wema wa Mungu ni kwamba sisi kama jinsi tulivyo pewa nafasi hii adimu na Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei, tupo katika ukanda huu wa bahari ya Hindi ili tuwahudumie ndugu zetu mabaharia na wavuvi. Karibuni sana. Nipende kuwapa neno la karibu katika utume huu ili tuweze kushirikiana kuweza kuwahudumia ndugu zetu, aidha katika nafasi utakayoitoa kama yule anayejitolea, ani volunteer, lakini pia katika michango mbalimbali. Na nipende pia katika hafla hii kuwashukuru sana parokia za Dar es Salaam, parokia za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo tarehe 19 mwezi wa Januari mliombwa na Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei ili mkachangie utume huu ambao ulikuwa ni mpya sana. Wengi mlichangia, lakini mwakani tuna imani kwamba mtaweza kuchangia hata zaidi ili tuwafikie hawa ndugu zetu katika mambo ya kiroho na kimwili. Mungu awabariki na karibuni sana katika utume.